Shalom, shalom wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni siku nzuri tena ambayo Bwana ametuneemisha kuonekana mbele zake, akiwa ametupatia neno lake ambalo tutasema na ulimwengu na kuujulisha ulimwengu na watu wote namna mpango wa Mungu ulivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ulinzi na uchungaji mwema ambao umetulinda toka asubuhi mpaka saa hizi. Tunakusifu na kukusujudu, tunakupa sifa na heshima. Asante kwa mamlaka ulio nayo. Asante kwa nguvu ulizo nazo. Wewe ambaye ulimwangusha Goliati kwa mkono wa Daudi. Wewe ambaye ulimwangamiza Goliati, ukamwangamiza Farao. Wewe una nguvu. Wewe unatisha kuliko vyote vinavyotisha na kupita wote watishao. Mkono wako una nguvu, mkono wako una mamlaka, mkono wako unaweza yote. Bwana Yesu, niruhusu niseme neno lako ambalo umeliweka kinywani mwangu, nikiwa nimeongozwa na Roho Mtakatifu, nikiwa na ujasiri toka Roho wako Mtakatifu. Nisionekane bali wewe uonekane. Zungumza na mioyo ya watu wako Bwana, ninakusihi na kuomba uliyoyakusudia uyatende kwa ajili ya kuokoa taifa lako na kwa ajili ya kuokoa watu wako wengi. Wewe unajua ambao wameonewa na kuweza Bwana kuzihakiwa na kudharauliwa. Ulimwacha Farao akatesa watu wako, lakini ulifika muda Bwana ulijitukuza na kujidhihirisha kama Mungu muweza wa mambo yote na vitu vyote. Ukamwangamiza Farao na jeshi lake, wote wakaangamia katika bahari ya Shamu, mahali watoto wako wamevukia. Ndiyo ilikuwa kaburi iliyowazika na kuangamiza jeshi la Farao. Asante rafiki, asante mkombozi, asante. Wewe ni mkombozi, unakomboa wale ambao wamewekwa kwenye utumwa na kuteswa na kudhihakiwa. Jina lako lisifiwe, maana uko pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Asante kwa ukombozi wako ambao umeliletea taifa lako. Utukuzwe na uabudiwe kwa kumwangamiza Farao na jeshi lake. Ushukuriwe, maana watu wako watakuimbia wimbo wa Musa, wimbo wa ushindi. Ushukuriwe, maana watu wako watachukua matari wakikuchezea kama Miriamu alivyocheza kwa matari, akainuka na kinubi akacheza akakuimbia. Uhimidiwe, maana ulivyotenda awali ndivyo natenda na leo na hata milele. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Utukufu utabaki wako na uko wako milele na hata milele, kwa jina la Yesu, amen. Bwana tukuzwe na Bwana sifiwe sana na zaidi. Mnamo tarehe 27 mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2023 ndipo nilipewa jambo hili, nikaonyeshwa na Bwana, nami nimekuja kulitangaza kwa ulimwengu, maana sijalipewa kwamba nikae nalo, ila nilifikishie watu wa Mungu. Mimi ni kama envelope tu, message ni ya Mungu. Bwana atusaidie. Ndipo nilipewa hili neno na kuonyeshwa, nikaona mahali fulani ilikuwa ni nyumba ya hospitali. Ndipo niliambiwa, tazama, katika hospitali hilo ndimo mlimo mtoto wa rais wa nchi ya Rwanda. Nikaona ni kama vile ameumwa. Ndipo nilipoambiwa kwamba mtoto wa rais wa Rwanda Kagame ameumwa, yuko hospitalize humo, yuko hospitalini.
Ndipo niliambiwa tazama hapa nje karibu na mlango wa hospitali. Ndipo nilimuona Kagame na mke wake. Walikuwa katika hali ya kwenda kumcheki wala kumuangalia mtoto wao katika hospitali. Ndipo mara moja Roho wa Bwana akanielekeza, nikaona kulikuwa vitu ambavyo walikuwa navyo vinywani mwao. Basi nikaona mke wa Rais Kagame alikuwa na kakitu fulani ka plastiki katika kinywa chake. Hako kakitu kalikuwa ni kama vile kaesinye kakuonyesha katamuongoza namna takavyo enda katika rumu au kwenye chumba ambacho mtoto wake anaugulia ndani. Sasa hako kakitu kalikuwa kanatoa mlio fulani taratibu, ili wakumuongoza na wakumpokea kwa kumpeleka huko ambapo mwanaye amelazwa, wapate kujulishwa na hako kakitu ambako alikuwa nako kinywani. Vivyo hivyo nikaona na mumewe alikuwa nako. Basi aliyeingia wa kwanza nikaona ni mke wake wa Kagame. Ndipo mumewe alikuwa hapo naye akisubiria kuingia, na palikuwa watu kadhaa. Mara moja nikamuona mtu anakuja akisema kwa hali ya kuhema, anahema haraka haraka, anapumua haraka haraka. Akasema, mnajua jambo gani ambalo limeshafanyiwa hapa? Ni watu wakasema hapana. Ndipo akasema, unajua hawa watu ambao wako pamoja na Kagame hapa, huyu mwanamke ambaye ameelekea upande huu, alikuwa anavaa kile kinguo cha mshanana, kile kinguo chao kama vile asilia yao gisi wanavyovaa vile vitenge wanapitishaga huku kinaanguka huku. Ule mtu akasema, mumeona huyu mwanamke ambaye amepita hapa? Eti watu wakasema, ni nini imefanyika? Ndipo akasema, huyu mwanamke ingawa wako pamoja na Kagame na mke wake kumwangalia mwanao, ameshapiga risasi akaua mmoja wao wa hawa ambao mnawaona hapa Wanyarwanda walio kwa ngambo ya Kagame. Wao wenyewe wanaanza kuuana wao kwa wao. Basi yule mtu aliyeleta habari hiyo akasema, unajua hata hivi vinguo vyao ambavyo wanavyojitandia hivi wakivifunika kama vile wakivaa hivi, eti humo humo wanatembea na bunduki katika hivyo vinguo vyao, huwa wamoja wanatembea na bunduki. Sasa angalia, huyu mwanamke alikuwa pamoja nao kwa kina Kagame. Kumbe katika hilo vazi lake ambalo amejifunika kama vile asili yao wanavyovaa, kumbe humo katika hicho kitenge alikuwa ana bunduki. Sasa tazameni hapa, alishampiga mtoto wa Kagame risasi. Basi hivyo ndivyo alivyoleta mesaje hiyo. Akasema huyo mjumbe aliyeleta hiyo mesaje, akasema hapo alimpiga risasi mara moja na huyo kijana alipita anafariki. Mara nikaona ni mtu ambaye alikuwa hapo kama vile nje. Sasa punde kidogo nikaona hilo lilipopita, huyo mjumbe aliposema hivyo, huyo mtu, watu wakakimbia waende kuangalia, wakakutana yule mwanamke alishakimbia, maana alikuwa alishapiga kabisa risasi, mtu ameshafariki pale pale. Mara sijui kilichompumbazisha yule raisi na mkewe, hawakujali, maana sijui hawakujua, waliona tu watu wanakimbia. Basi yule baba alikuwa amesimama kando kando, mwenye kiburi cha kupita kipimo, mwenye dharau za ajabu, mwenye roho ngumu, yaani alikuwa anaonekana ni mwenye kiburi kile ambacho kinaonekana hata kwenye uso wake, huyo Kagame. Mara nikaona watu walipokimbia kuangalia ule mwanamke alikuwa ni wa Rwanda, naye kwa upande wa Kagame alikuwa Kwa upande alikuwa katika grupe la Kagame. Sasa wanaanza kuuana wao kwa wao. Alipoona ameshamwangamiza akakimbia, wala hawakujua mahali alipokimbilia yule mwanamke. Kumbe alikuwa anaficha bunduki katika hicho kivazi wanachovaa. Basi mara Roho wa Bwana akanifumbua macho na kunionyesha, tazama yanayofanyika sasa. Mara nikaona wamekuja kumuita yule mke wa Kagame kwamba ingia ndani ya hospitali ukamuone mwanao ambaye umekuja kumtazama hapa hospitalini. Mara akaenda na kale kakitu alikuwa nako hapa mdomoni. Basi alipoingia kimya kimya, nikaja kuona mtu ambaye Bwana amemteua akasimama pale mlangoni, akasema, Bwana, watu hawa Kagame na mkewe na familia yake, Bwana tenda kazi, uwaangushe, waangamize, maana wametesa, wametesa. Basi mara yule mtu alipoomba hivyo kimoyomoyo kwa moyo wa kuugua, Bwana kaniambia, unaona, nimesikia maombi. Sasa punde kidogo nikaona yule mwanamke wa Kagame ameingia, na sikuona namna alivyotoka katika hospitali hiyo, ila yule ambaye alitaja majina mawili, alitaja jina la rais na mke wake, Bwana awaangamize. Basi kwa hiyo yaliyofuata, Mungu anajua namna ya kufanya, ila ninakuja kutangazia watu ambao wanajua kwamba wana mioyo mikaidi migumu ya kutokumtii Bwana na kutokuheshimu Mwenyezi Mungu. Maafa yanafika, vilio vinafika. Iwe wewe ni raisi, kama haumtii Mungu, kifo kinakufikia na kinakupata mara moja. Bwana atukuzwe na Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi ninaweza kunyamaza hili kwamba ni dogo, lakini kwa Mungu sio jambo ndogo. Ila alichokizungumza Bwana na kunipatia ni lazima nikiseme na kukifikisha. Asichoniruhusu ninaweza kunyamaza, ila kwa hili nimesikia Bwana ameniruhusu kulizungumza kwamba mwisho wa huyu mtu ambaye ni rais wa Rwanda na mkewe na familia yake, mwisho wao umefika, maafa yanawaangukia. Bwana Yesu atusaidie na Bwana tuokoe. Shalom, shalom. Hii ndiyo mesaje ambayo nilikuwa nimepewa ili kwamba niweze kuizungumza, na mengineyo ambayo yalifuatia hapo, Bwana anajua namna atakavyoyafanya, lakini kwa muda huu Bwana ameniruhusu nitangaze hili jambo tu. Lingine muda ukiwadia, muda ukifika, Bwana kituruhusu, tutakuja tuyazungumzie, ila kwa muda huu nimemalizia hapa, maana ndipo nimeambiwa niseme na kufikisha kwamba muda wao umefika. Kwa kiburi chao kinakwenda kusababisha Mungu kuangamiza huyu rais na mkewe. Bwana tusaidie sana. Amen.